Ni siku ya pili ya mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Waziri mwenye dhamana hiyo Profesa Makame Mbarawa aliliomba Bunge kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kiasi cha shilingi trilioni 3.86, na kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.46 ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2.4 ni kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Wabunge mbalimbali wameendelea kujadili makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa ikiwa ni siku ya pili ambapo wabunge wanataraji kupitisha makadirio hayo.
Ni fedha zinaonekana ni nyingi, lakini kiujenzi ni fedha kidogo sana. Sasa TANROADS inabidi vile vile wajiulize, je, kuna ufanisi mkubwa wa kutoa fedha kidogo kidogo barabara ichukue miaka 20, 50 kujengwa, au itakuwa serikali inaingia hasara kwa sababu kila ikijenga baada ya muda fulani inarudi tena kurekebisha? Na ushauri mwingine kwa TANROADS ni kwamba wajaribu kufuatilia ujenzi wa barabara umeenda unabadilika. Nilikuwa na mtaalamu mmoja amegundua njia nzuri sana ya kujenga barabara za kisasa kuachana na hizi tulizozizoea tunazoziona za TANROADS. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ushauri wangu upande huo. Sasa nikija barabara yangu ambayo kiuchumi ni muhimu kweli kweli, inapita pembezoni mwa ziwa Victoria, tuna samaki, tuna madini, tuna pamba, alizeti. Barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyokueleza, huenda itachukua miaka 50 kukamilika. Kwa hiyo nimejadili na waziri kwa muda mrefu, na mimi kawaida yangu huwa sipendi kuongea ambayo nimejadili na wataalamu, isipokuwa mkandarasi lazima wamwangalie. Na nikija upande wa wakandarasi, ukweli ni kwamba tunawapenda wazawa, lakini napenda kutoa pendekezo TANROADS, wakandarasi wote wanaochelewesha miradi, awe ni mzawa awe ni mkandarasi wa kutoka nje, lazima muwe na mikakati mipya. Wa kwanza muweke ni kwamba kama mtu akamilishi mradi kwa muda, akichelewesha, sidhani kwamba huyo anastahili kupewa mradi mwingine tena. Na inavyoonekana, ukisikiliza waheshimiwa wabunge wote hapa, kilio chetu kinafanana. Wakandarasi hawamalizi kwa muda, wakandarasi hawalipwi kwa muda. Sasa hii bodi ya inayorejista mainjinia ni lazima ianze kuwa na orodha ya blacklist, yaani wakandarasi ambao hawawezi kazi. Kingine ambacho naomba TANROADS waweke maanani, wanampatia mkandarasi ambaye tayari ana madeni. Kama wa kwangu nilifuatilia kweli kweli, ndio maana nikakaa kimya, nikajua huyo hata miaka 100 hatamaliza, kwa sababu zile fedha zangu anazolipwa kujenga barabara langu la lami ndio anaenda kulipia madeni yake ambayo hayanihusu mimi kabisa. Na nadhani waheshimiwa wabunge hali ndiyo hiyo hiyo. Mkandarasi yuko mkoa X, anapewa kazi mkoa Y, akipata fedha za mkoa Y anaenda kulipia deni la mkoa X. Kwa hiyo tutumie ile sheria ya mfilisi. Mtu akiwa amefilisika haaminiki na uwezo ukampatia kazi. Kwa hiyo naomba TANROADS wasitoe kazi kwa makampuni ambayo mienendo yao kifedha ni mibovu na wengine wanakuwa wamefilisika, wanatupatia matatizo. Kingine tena ambacho TANROADS wajiulize, je, hizi penalties ambazo wanazipiga hawa wakandarasi waliochelewesha, mbona hawagutuki wala hawastuki, hawafanyi chochote? Inamaanisha kwamba hawaogopi wala hawachukui kitu serious.
Kutokana na hiyo penalties ambazo wanapigwa. Nikija upande wa kivuko, nadhani dakika zangu bado zipo na Naibu Spika, nina kisiwa kimoja kinaitwa Rukuba. Hiki kisiwa ni mashuhuri, kina wavuvi wengi na watu karibu wa East Africa wako kwenye hiki kisiwa. Nimeomba kivuko kwa muda sasa. Nadhani leo Mheshimiwa Profesa atakiweka maanani. Kinaitwa kisiwa cha Rukuba. Nishukuru serikali, nimshukuru na Mheshimiwa Rais. Alishatoa milioni 250, wameanza kujenga kituo cha afya, na juzi nilikuwa tena jimboni wamepewa tena milioni 250, kwa hiyo zimefika 500. Nadhani serikali bado itaongeza fedha zaidi, lakini kisiwa kinahitaji kivuko, na hiki kivuko naomba kiunganishe wilaya mbili, wilaya ya Rorya kwenye kijiji cha Kibui halafu na wilaya yangu, lakini kitatoka Rorya kinapita kwenye hiki kisiwa halafu kinakuja hapa Musoma mjini. Kwa hiyo hicho kivuko hakiko kwenye bajeti ya mwaka huu, lakini nakiomba kwenye bajeti ya mwaka ujao. Kivuko kingine cha muhimu cha kufanyia marekebisho, kivuko ambacho kinaunganisha wilaya ya Bunda na wilaya yangu ya Musoma. Kule Bunda inatokea Mwibara, kijiji kinaitwa Iramba. Sasa kile kivuko kuja huku kwangu Kurugee ni cha siku nyingi. Walichukua kivuko cha kavu kutoka Mwanza, wakaona watusaidie. Kweli walitusaidia, lakini ni kibovu. Kwa hiyo tunaomba kivuko kipya, kile ni chakavu, tulikitumia kwa muda tukiwa na mategemeo kwamba kivuko kipya kinaletwa cha kutoka Iramba kuja Kurugee. Kingine ambacho kinapaswa kurekebishwa hapo.
Asante Mheshimiwa Profesa kwa mchango wako.